Familia yake na watoto yake. Sisi hatuna lingine isipokuwa kuleta rambirambi zetu. Prime Cabinet Secretary na Mama Tesi nashikilia pia familia hii na hii family ya Mudavadi ambayo ni kubwa, tunasema tu poleni. Kuja kwangu hapa kuna historia mrefu sana na Justus. Nilipoambiwa na Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia kwamba Ambassador mama ameenda, nilifikiria sana kwa ajili ya ambassador akiwa huko South Africa, vile Amos ambaye ni mjomba wangu na niita mjomba alisema hiyo ndio ilikuwa nyumba yetu, kwenda pale na kula ugali tukiwa huko South Africa. Na alikuwa na host delegation kubwa sana huyu mama amelala. Kwa ajili delegation yetu kila siku inawaajiri na ina serikali ndani, tukiongozwa na waziri wetu wa leba. Ni lazima alikuwa anatuinvite kule kwake, nyumba mzuri sana, tunakaa huko tunapata chakula kama watu tuko nyumbani. Nasema tena mrudi, tena mrudi. Kwa hivyo ndivyo sikia mama amelala, kawa ni lazima nifike. Nataka kuwashukuru wote wamefika. Msichana wangu Harriet waziri, PS, yes, nilikuwa naongea na yeye hapa nikimwambia wewe ni kama mtoto wetu wa hapa kwa sura, kwa kila kitu. Ukitembea tu huko nje utasikia mlembe mlembe mwana wanje mlembe mlembe. So tumefurahi wewe pia kufika, na tumefurahi wote, ndugu yangu wakili Shitsama ambaye tumeishi na kwa muda mrefu, Mheshimiwa Goi, Beatrice na wote, Deputy Governor Omboko Miremba. Omboko ni mtoto yangu, hata Wycliffe ni mtoto yangu. Sikuongea maneno mabaya kwa Wycliffe. Wycliffe tulimweka kwa kiti mwaka wa 2016 Disemba, na kama mzee nilisema ukalishi mtu kwa kiti na umbadilishe, hata akiwa kule bado ni kiongozi wetu, na indeed he's our leader mpaka sasa. Wycliffe ameshikilia, na sisi pia tuko pale kama wazee wa pande hii. Nasema tu tukisema pole, pia tunataka tuambie watu wetu ya kwamba sisi tuko united. Wale kila siku wanawabandika ya kwamba Luhya unity, Luhya unity, sasa ndio moto imewaka katika nyumba zao. Sisi huwa we are not divided. We have never been divided. Tuko watu wengi, tuko watu milioni 10, na ni lazima tuwe na some dissenting voices. Kwa ajili watu milioni 10 sio rahisi kuwaweka pamoja, naweza kuambia kama mzee wenu. Nataka kushukuru wote waliofika. Niliona mzee wangu Festus Wasilwa akiwa hapa. Wasilwa alikuwa mkubwa wangu, sijui kama ameenda ama kama bado yuko. Na Festus ukiweka yeye kwa nyumba umfungie na wazungu na ufunge mlango na ukae nje, huwezi kujua Mwafrika na Waingereza, huwezi kujua mtu mwingine Mwafrika yuko katika hiyo nyumba. Wazungu walipenda yeye sana miaka hizo za zamani, tukifanya na yeye kazi kwa lile shirika alikuwa linajulikana siku hizo kama East African Post and Telecommunication Administration. Yeye ni mmoja wao watu walifunza sisi, wakatufundisha, wakatuleta mpaka hapa. Nashukuru Mungu amemweka, nimepata nafasi ya kumuona kwa ajili ya matanga ya mama. Kwa hiyo nikienda kuketi chini, nataka kuhakikishia watu wetu ya kwamba we are more united. Na isaindi mbiranga bana befwe nzitsanga mumasika kila wakati, na I might be around for more than 130 years. Bareba wakhabole nende wina na bandu bali wamanya bosi bakhabe batsia. Ebabira paka leisukuti yakhalile shiyeywe noile ndinyola nafasi yokhurula mushialo muno.
Nene khutirana ile khutirane khuri esikuti yakhalile eshiyeywe. Eshiyeywe niye makao makuu kabandu befwe ba Western. Banji mumanyire Kakamega. Mwana Muluya mutirana muyanzana maloro kambiranga isukuti yakhalile eshiyeywe khwinjisia omwana wefwe nyanga yindi noli ndakhanyole nafasi yokhurula mushialo muno. Naundi nyala khuba nende omukofu sana oulachenda ata mukhoya khukhaba ligari lindi lyokhusukuma lilia mwetsa mwambukula newulirakho tsa isukuti kata nendalola omwene nemungalusia ingo. Lakini endolanga Nyasaye imbolelanga ndakhalole. I will have to see. Ndakhalole. Kwa hivyo tuweke watu wetu kwa maombi, tuendelee sawa sawa na tuzidi kusupport watu wetu wa Kenya Kwanza, particularly kwa their approach towards unification of our people or bringing our people together. Wamejaribu sana koloba singana la gavana wefu Daktari Otuoma yakhabola khurula Busia ati party leader uwe lana lola nala hambi koloba bandu bakharebanga niyo omulondi omukali noba fwanariye oumukoba omuruchi weshialo shindi. Hiyo ndio njia moja ya kuleta watu, hii approach. Ninaishano mkwe wanje, saa ingine mimi nasikia ile maneno anasema shikalama huwa mabibi hivi khunjira khutsitsa ta sinjire chila khuli khurio support serikali sana. Festus, thank you very much. Support serikali ya William Samoei Ruto, and indeed it is true. Shingana lomboko mirembe abole khwatema sana khumureru wanyu furuli mwazimio, lakini liyatukha narula yeno khwali nende abandu abasiro kama obuyo wanje Amos Wako, abandu basomela malako kabisa. Kino mwana oyo yakhubira khuwo shingana ba mushikata shikata sha matuma kabalo khurulamo omulosi nabira mushikata yonyala khumunyola ta. Huyo kijana alipita kwa sisi na nguvu zote na akakaa kwa kiti. Na sasa hivi wale watu wanaojua siasa, siasa na arithmetic ni hesabu. Ashapiga hesabu yake 2027 amemaliza. So lile sisi tumebaki nalo, bahati mzuri hawa watoto wetu wako pale. Sisi kusonga karibu, kutafuta kuni kila wakati kuhakikisha nyumba hiyo iko moto, wasipate baridi, watoke huko wakae tu wasupport yeye mkono. Yale Mungu ametuwekea na kitu kila siku mimi najua kinapeanwa na Mwenyezi Mungu. Ndamshua sisi ni watu wa Mlembe, tuendelee tu kuomba bila kulalamika. Wanaotaka kulalamika walalamike. Kosi nikisikia wakisema oh, vitu fulani yo ikapatiwa Baluya, hii inapatiwa nani, waambiwe bado sisi hatujapata, ndio tutapata, tunapatiwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kutupenda na kwa roho yake na kwa kuwa karibu na sisi na support ila alipata kupitia kwa Wycliffe na mwenzake Weta kutoka Western. Na tukitoka vizuri tukiwa na vipande na tufanye kila kitu abene kwa heka vile. Yeah, and that is the basis yoburuchi. So mimi nataka kuwashukuru asante mheshimiwa, naona unaingia. Nataka kuwashukuru nyinyi watu wangu, watu wetu. Tumepanga mipango, tumemaliza. Mheshimiwa, mnataka mjue hivyo. Mipango ya Western tumemaliza. Yale maneno bado ni kuita wajumbe, kuita watu wengine na kukaa na viongozi wetu to brush.
But we can see at the end of the tunnel if we stand firm and we continue to support the government of William Samoei Ruto. Kama bandu ba Western. Na yetu naona watu wale wa fake wanaandika Kakamega 3. Yetu hapana Kakamega 3. Yetu ni Bukhungu. Bukhungu 3. Bukhungu ne shikurishe lisero sho mpira. Mpira ni kurenje akarikari. Utaseme oh Kakamega, Kakamega is huge. Hii ni Bukhungu. Hata sisi watu tunakaa huko chini huko karibu huko wewe. Karibu kwa mpaka na watu wa Siaya, ni watu wa Kakamega. Lakini mkutano wetu utakuwa Bukhungu, Bukhungu 3. Na resolutions na kila kitu. Na anayetaka kuchaguliwa asonge karibu na viongozi wa mkoa wa Magharibi. Tunatengeneza tukitafuta urafiki na wengine. Na ile tutashika mkono tuseme wewe kaa hapa, huyo ndio watu watachagua. Baada ya consultation na viongozi wetu ambao wako mbele yetu, tukiwapatia heshima. Sitaki kuongea sana, anataka kufuata maneno yaliyosemwa na governor, kijana wetu wa Kitale. Mimi nitatafuta yeye pole pole kama mzee na nisikiza, na tutakaa na yeye na tutasikizana, because yeye pia might be in future huko mbele, sio sasa. Anaweza kuwa fimbo yetu ya kwa mgongo huko nyuma siku hizo zijazo. Lakini nataka tukae na yeye pole pole, tumwambie njia ni hii, gate iko huku, hii gate ingine unakuja nayo ni ya nyuma ya kutoa mbuzi nje zikienda kwa shamba. So tutakaa na yeye pole pole tumuonyeshe njia. That is not a big worry. We have leaders, we have no vacuum of leadership in Western Kenya, and our leaders are doing very well. Wycliffe anafanya vizuri na Wycliffe aendelee hivyo. Mambo ya party, mimi ni mtu wa KANU. KANU inanipatia nini? Hakuna. Wewe kitu kikubwa, and I was in KANU because I was loyal kwa mzee Moi, na nilipelekwa na mzee Moses Mudamba Mudavadi, ndiye alifanya sisi tukapata watu wa trade union life membership ya party. Sasa saa ingine kama mzee sasa nikitaka kutoka naona labda Moses Mudavadi marehemu ataniona ama Moi ananiona. Hata saa ingine usiku nabeba tu kidole hivi. Unasikia hiyo? Kwa hiyo kitu kikubwa, the decision that will be made by our leader Wycliffe in this area of Western, sisi tutafuata. Kwa ajili yeye yuko mbele na kiongozi yake yuko pale na anataka kuangalia nyuma na kumuona. That is how they can be strong in the government, and we will support you. I've said this. Party hapana, sisi hapana taka. Party saa ingine ni ngumu. Party huwezi kunipa mshahara ya party ya ANC ama nikiwa mgonjwa huko. Lakini ukiwa kwa serikali basi mwangale yabona serikali ni chemi yandi kali kario. Mzee Kenyatta nabo walambu serikali utawala ndio kitu. Hiyo utajiri yako utawala unaweza kumaliza kwa siku moja. Sasa tunataka kuinjira mburuchi. Kwitso kuinjira mukule shindu shilala. Nendendo batoto kwitso kuinjira. Shingano mkofu wenywe, I cannot mislead you. Muulire kabisa. Handi shindalo msiru talu kwa mali uchaguzi ne umundu wali wa kwanza. Okubola omwami abami benali nabo mmanye serikali ne yindi. Amakhuwa kakalukhana. Lo abami bano bakhaebwa lupanga lwokhuhenga eshialo, lupanga lunyala okhukalukhana khandi lwakhuteta. So lupanga luli yao ndio sisi tuko. Na sisi tutakaa hivyo na tutasupport. Wale wanaotaka kukimbia mbio wacha wakimbie. We are not in business. Hakuna kitu ile tumenyimwa, tumeuliza kwa serikali, tuambiwe hakuna. Bora mvua ya kawaida huku kwetu inanyesha, tunaenda pole pole. Lundu kwa genjere mbukhala kala.
Chenda kalayo la mumbo. Twende pole pole namna hivyo and we will be there. I want to thank you. Nataka kuwashukuru sana wote waliokuja kusaidia ambassador. Ambassador alisaidia watu wengi sana. Tena alikuwa mtu wa karibu sana na watu wetu wa Western na pia ndugu zetu. Pia nataka kuambia ndugu zetu wa Rift Valley hatujaanza kufanya kazi nao jana, tulianza zamani. Na nitakupa tu historia ndogo ya dakika 2 kabla sijaenda kuketi. Baba ya Wycliffe hapa Mlulu, na mimi nilikuwa sio kuambiwa, ujumbe ulitoka kule Kisii kakuja Mlulu. Wakalia wakasema, oh, tumekaa sisi hatujapata ambassador, hatujafanya nini, uende uongee na mzee. Baba ya Wycliffe akasema hapana, mimi mmefika kwangu, mmefika kwa mzee Moi. Akachukua simu, akauliza kwa mawizara, akaambiwa nafasi ya ambassador iko mbili. Moja ilikuwa aidha India na ingine Nigeria. Hostea mimi nimenyamaza. Kwa na mzee marehemu Sam Muhanji, mjumbe wa Muhaya kule unatoka. Bas, alipopata hii habari akaambiwa Wakisii, mnipatie jina ya ambassador wenu India. Sijui alipeana mtu anaitwa Mageto, sijui nani, peana saa hiyo. Akauliza tena, akauliza akasema ingine ni gani? Ingine ni ya aidha Nigeria. Sijui kijana Machaya alipelekwa wapi. Akasema niko hapa kijana ananisumbuanga hapa kwa boma, naye achukue hii moja. Na tulikuwa na mzee Werangaya. Werangaya akasema na mimi, akasema wewe wacha nikuulizie saa hii. Wewe unaenda cereals, Maize and Produce Board siku hizo. Basi akachukua simu akapigia mzee. Na sisi tu akasema, mzee, Your Excellency, I have committed you in three areas. I have appointed Mr. Mageto from Kisii to be our High Commissioner in India. Na iko kijana anasumbuanga hapa nyumbani sana, anaitwa Mageto, anaitwa Machayo, tupeleke Nigeria or somewhere. And then rafiki yako Owerangaya mzee, tupeleke yeye Cereals Board. Moi hakuuliza maneno mawili, anauliza tu wapi Linjiru, analeta simu. Bas, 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 ongea, ambia huyu watu uliappoint watangazwe haraka. Saa 10 tukiwa bado tuko hapa, majina ndio taarifa ya kwanza saa 10 kutangaza President Moi ameappoint so and so. So sisi hatuko mbali na Wycliffe anajua. Msione akienda Rwanda, anaenda Kigali, anaenda wapi ya kwamba hajui njia. He's very well trained. Na mimi nataka mshikilie hapo. Itafika second, mimi najua. Na mimi sisemi kwa niaba ya rais. Rais ni rafiki yangu, chama ya URP alitengenezea kwa nyumba yangu, iko pahali kidogo tu, lipitana kidogo na tumeleta hiyo uhusiano pamoja kwa ajili ya jamii yetu. Muangalie sana, msilalie hiyo mambo ya chama, mwache Wycliffe aende mbele. Mungu akiwasaidia katika second term, yeye atakuwa tu hapa kama waziri vile alivyo namna hivyo. Lakini pole pole Mungu akipenda. Na bene ndo bunyali notsile yekolo bana khubola tse khale khusala ishi. Muolere timu saye Nyasaye kutonye shindu shilala khube united. Hizo fake news zingine hizo mnatoa nje yenu. Support William na mtu ukimsupport akiangalia nyuma akiona wewe anajua your loyalty to him is straight. Nakenda bolero mkwe wanje. So kala hurio alafu tutafika hapa hali tunaenda. But amefanya vizuri watoto wetu akina Harriet. We know how Erebango Harriet nafasi bali naye. Very well learned young girl. Ukumukhonye kasi. We support him for that. Mundu naye mwana uwe kasi kandi mwenye na siambesi. Mimi nasema asante, amefanya vizuri. Na wengine wengine ambao watakuja. Kwa hivyo njia yetu kama watu wa Western iko sana. Na nataka kushukuru leaders wameongea hapa kusema pahali Wycliffe anaenda ndio nyinyi mtaenda. Kibarua kigumu tuko nayo, na sio kigumu, tutamaliza tukishirikiana na wakina daktari kila saa kutafuta wale wetu wenzetu wale wako nje wote, Tuketi pamoja kama familia, tuwe na resolution moja, na hiyo tutafikisha kabla ya Bukhungu 3. Mungu awasaidie. Yeah. Kabla sijaita PCS, Mwami Mheshimiwa mjumbe kijana yangu kutoka Shinyalu, amekuja late,